Aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Baba Levo, GIGY Money pamoja na Diamond Platnumz. Baada tu ya GIGY Money kumshambulia na kushusha kichambo kizito sana kwenda kwa Diamond Platnumz, Baba Levo ameingilia kati na yeye ni moja kati ya watu ambao wameposti video hiyo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram na akaandika ujumbe baada tu ya GIGY Money kumshambulia Diamond Platnumz. Hebu acha tu nukuu alichokiandika Baba Levo, afu zeni tutamsikiliza GIGY Money anaendelea kufunguka nini kuhusiana na Diamond Platnumz, jambo ambalo limempelekea Baba Levo kuja kuandika ujumbe huu. Baba Levo alikuja akasema kwamba hii tabia ya GIGY Money ya kumpalamia palamia Lukuga mwisho wake utafika. Hii tabia ya GIGY Money ya kumpalamia palamia Lukuga ambaye ni Diamond Platnumz mwisho wake utafika tu, wewe subiri tu. Akaweka emoji fulani hivi akionyesha amekerwa sana na kitendo hiki, amechukizwa sana na kitendo hiki ambacho anakifanya ambacho ameendelea kukifanya GIGY Money. Akaposti video hii hapa.
Monde ananidai hela ya show, anidai mimi. Sijui hata mara kuona na ule mdomo lini. Sijui hata yuko wapi Diamond. Yaani sijui. Hata kaka hapo pia siku hizi sina muda naye. Maisha yanaenda mbele. Sio lazima kila mtu nilomjua nijuane naye forever. Yaani hatuna mazoea. Sichezi naye, chezi na mimi. Yaani sina uoga na mtu, jina lake ni jina lake, maisha yake tushasaidiana nyuma huko. Hanidai chochote. Na sina muda na mtu mimi. Sipendi kuonekanaga mtu kati. Tangu mambo yalivyoonekana kama mimi namtaka bwana wa mtu, nikaikaga viumbe vyote vya takataka puku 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 puku. Sitaki shida. Wa nini sasa mimi? Yaani nyinyi mnamuona wewe baba Mungu, ila mimi namuona mwanaume tu katika madanga yangu ya zamani amfikii mmoja. Niacheni, nimetulia sasa hivi, mke wa mtu nataka niolewe Spain huko. Msiniharibie ndoa. Msiniharibie ndoa. Kuna maneno nikitoa hapa naweza nikaachika. Naomba mnilinde.
Na fikiria umeweza kuitazama moja kati ya video ambayo inamuonyesha GIGY akimchambua Diamond Platnumz, jambo ambalo limempelekea Baba Levo kuja kuandika maoni hayo akidai ya kwamba tabia hiyo ambayo anaifanya mwisho wake utafika, mwisho wake umekaribia. Akamalizia kwa kuweka emoji fulani hivi akionyesha amechukizwa sana na kitendo hicho. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akizungumza kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Baba Levo na alichokizungumza GIGY Money. Akaja akasema kwamba mwacheni huyu kaka, mwacheni huyu kaka jamani, hamchoki? Hi? Mondi ana hekima, hawezi msikia, yupo live anajibu upuuzi wa mtu. Wewe bwabwaja, ukichoka utaacha mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu akipelekwa polisi utasikia mtoto wangu ananitegemea, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi sio mtaalam, lakini baada ya kuangalia na kuchambua hii posti kutoka mwanzo hadi mwisho, mstari kwa mstari, neno kwa neno, herufi kwa herufi, nimehitimisha kwamba sina cha kusema, sababu nimeshasema mwanzo mimi sio mtaalamu. Oh, hehe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kila siku wanawake wanamsonga huyu kaka, sijui tatizo ni nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukinyimwa hela ya kodi tu unakuwa adui. Da! Akinyimwa hela ya kodi tu anakuwa adui. Naambiwa GIGY akinyimwa hela ya kodi anakuwa adui. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwanza namshukuru Mama Samia. Oh, taifa moja huyu jamani. Komenti zake nakutana nazo mara nyingi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani Mondi wa watu huwa haongei ila kutwa kutupiwa majini. Jamani, mpumzisheni basi kaka wa watu kweli. Ngoja nikamwani follow faster. Lakini sasa GIGY akiona watu hatujamfollow Anaamua kusema Lukuga, anaamua kumsema Lukuga wetu tu. Jamani, huu ni wivu. Diamond Platnumz kakuzidi kila kitu, shida ni nini? Huwezi kuzungumza kuhusiana na maisha yako. Baadhi ya mashabiki hao wanaendelea kuandika maoni yao, wanaendelea kuzungumza kile ambacho hisia zao zimewatuma kuzungumza kwa kile ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.